Refresh.
But on the other side tupo na Chizi Kalogwa tena, DJ Ommy Crazy. Yo man, and I can say congratulations kwa sababu umeua sana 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 and you deserve pongezi zote. Muleba pamoja na Tabora umetunyoosha, ubunifu wa hali ya juu, utofauti tumeuona kiukweli, ule ambao tulikuwa tunatarajia tumeuona. Tumeona vile ulipanda kitofauti, show ilikuwa epic, umepanda mpaka na drums and such. Kwa nini inaonekana kama Wasafi Festival ya mwaka huu Ommy Crazy umeipania sana? What's the secret behind?
Unajua kitu kimoja, lazima uwe katika mafanikio mpaka uwe mkubwa, kuna vitu vya kuzingatia. Ubunifu ikiwepo, nidhamu ikiwepo, kumwomba Mungu sana, kufanya mazoezi na kuheshimu kile unachokifanya na kukipenda pia. Kwa hiyo huu ni ubunifu nimeuleta kwa festival hii ya 2019. Mwaka jana tumefanya, nilikuwa napiga tu mwenyewe. Sio kama nilikuwa sina kupiga na drums, nilikuwa napiga sehemu zingine. Nimeanza kupiga na drums toka 2016, napiga na drums, show kubwa. Lakini festival mwaka jana nilipiga mwenyewe. Hii nimekuja tofauti. Utofauti kabisa na drums.
Lakini tuzungumzie kuhusu ile surprise uliompiga nayo Country Boy on stage, kwa sababu tulipata nafasi pia kuzungumza na Country, na according to Country Boy anadai kwamba haikupanga kabisa iwe vile, kwamba yeye kupiga show na drums and stuff like that, vile ulimfanyia ubunifu wa hali ya juu on stage. He was also surprised. What happened? Yani nini kilitokea mpaka ikamfanya Ommy Crazy afanye vile?
Unajua kitu kimoja kwamba sababu sisi tunapiga nyimbo zote. Kwa nyimbo zake pia tunapiga na tunapiga na drums vile vile. Kwa hiyo kwa mchezo mdogo tu inawezekana. Ushanisoma? Ila hii sasa tulijipanga, hii ya huku. Ya Muleba tulikuwa hatujajipanga, hii tulijipanga. Tumeua. Na mimi sio Muleba, watu wanasema no mama, mimi sija. Mimi nasema no, mimi sijaua Muleba. Naona tu kawaida yani. Kabla hata show haijaanza toka tuko kwenye activities zile kwenye mabasi na mambo yangu, mimi naua leo. Na saa 2 niko uwanjani na kweli
Alafu hebu you tell us, kwa sababu kila siku unaonekana Ommy Crazy, Ommy Crazy tu all over kwenye matamasha mengi, Wasafi Festival 2018 Ommy Crazy, Wasafi Festival 2019 Ommy Crazy. Hebu you tell us, eh?
kama nilivyoongea mwanzo, kupenda unachokifanya, sawa, weka muda wako mwingi kwa unachokifanya, fanya mazoezi sana, sikiliza watu ambao wanaona hawa ndio wanafaa mimi kunibadilisha kuwa kama wao au zaidi ya wao. Kuwa na nidhamu ndio kitu kikubwa sana, nidhamu. Unaweza kuwa unajua bro, kama una nidhamu huwezi. Mimi mwanangu nafanya hivi, lakini mtu mwingine anaweza akanichukia au mimi mtu naona kawaida, najishusha kwa kila mtu, ndio maana niko hapa.
Alafu aside from that, hebu you tell us, we are so anxious to know, hivi na ma DJ pia mna tabia ya kuvimbiana kama ilivyo kwa wasanii?
Hicho kitu kikubwa sana kwa ma DJ. Sawa, sana sana sisi niseme Tanzania, sema DJ kuanzia Nairobi, Uganda, Nigeria mpaka wanatoboa kote huko. Wote wana show love, wanapendana. Lakini Tanzania imekuwa tofauti sana. Yaani kama vile unaona wanapiga tu kama hapo kaamsha tu mtu unaona what? Wewe kama Fata Crazy, mbona unafanyaje hapa? Tunafanya hivi, hatupendani ma DJ. Hiyo nakwambia bro. Au sometimes DJ mwenyewe anaogopa, anaona crazy. Wewe ni Fate. Sawa, afu huwezi kuforce. Yaani mtu anajifungia, sasa ma DJ wa Tanzania wanajikubali wao. Yaani anapiga mimi mkali, huyu hawezi. Sasa wewe huwezi vipi? Watu ndio wanakufanya wewe uwe mkali na watu wanakupitisha wewe usijikubali. Jifungie kwako, fanya kila kitu. Pale ndio inaonesha uwanja. Ndio nakuonesha wewe DJ mkali sio mkali. Amsha uwanja tuone.
Refresh.